Kuna Waarabu mara mbili. Kuna wenye wanaamini Mungu na kuna wenye wanaamini Muhammad ni Mungu. Hao wenye wanaamini Muhammad ni Mungu wao, Muhammad aliwaambia mtu mweusi ni slave.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, amma ba'd. Darasa yetu ya leo fupi hii itatangulizwa na aya ya katika Suratul Hujurat aya 13, Mwenyezi Mungu aliposema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayuhan nas inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu inna akramakum indallahi atqakum. Aya hii Mwenyezi Mungu anasema, hey ni watu, sisi tumewaumba wake kwa waume na tukawajalia makabila na koo ili mpate kutambuana, mpate kujuana ulimwenguni, lakini mbora wenu zaidi ni yule anayemcha Mwenyezi Mungu zaidi. Alafu katika hadithi ambayo iko katika Musnad wa Imam Ahmad, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la fadla liarabiyin wala ajami wala liabyada ala aswadin wala ala aswada wala aswada wala liaswada ala abyada kullukum min adam wa adam min turab. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakuna fadla ya Mwarabu juu ya mtu asiokuwa Mwarabu, na wala hakuna fadla ya mtu mweupe juu ya mtu mweusi, na wala hakuna fadla ya mweusi juu ya mtu mweupe. Nyote mnatoka kwa Adam na Adam ameumbwa kwa mchanga. Haya maneno haya niliyotanguliza, kuna clip ambayo kwamba tumeipokea kutoka kwa dada yetu ambao kwamba sote ni wamoja, ni rangi moja, jinsia moja, pengine tutatofautiana kidini. Haya maneno ameyazungumza na tunampa udhuru ni kwa sababu ya kutofahamu kwake. Huyu dada inaonyesha amefanya kazi Arabuni, lakini unajua wanadamu wako tofauti. Waarabu wako ambao kwamba wengine ni kama sisi na wapo ambao kwamba wana tofauti zao. Sasa nafikiri alipata Mwarabu ambaye kwamba ana stress zake, akawa anafanya kazi chini yake, basi akaona mambo yasiyopendeza, na sisi tunavyojua kwamba Waarabu ni Waislamu. Kwa hivyo huyu mdada fikra zake zikamwambia Waarabu wako hivi na Waislamu wako hivi pengine. Sasa nimesoma haya maneno ili huyu dada apate mafunzo, kwa sababu Uislamu ni dini ya watu wote. Uislamu ni dini nzuri, ni dini ya uadilifu, ni dini ya kuchunga utu, sio dini ya kudhulumu wala sio dini ya ukabila. Haya maneno yatoka kwa kitabu cha Mwenyezi Mungu ambacho kwamba ni Qur'an, yakashereheshwa na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya kwamba tumewaumba sisi wanaume na wanawake na tukawafanya nikoo na makabila na rangi tofauti tofauti, ili mpate kujuana wala sio kubaguana.
Hao wenye wanaamini Muhammad ni Mungu wao, Muhammad aliwaambia mtu mweusi ni slave. Hata ukuwe umesilimika, ukienda Gulf, as long as wewe ni mweusi, wewe ni slave.
Kwa hivyo Muhindi ana rangi yake, mimi na rangi yangu. Lakini je, Muhindi atakuwa ni bora kwa sababu ni mweupe? Mwarabu atakuwa ni bora kwa sababu ni mweupe? Au mimi ni bora kwa sababu ni mweusi? La, Mwenyezi Mungu anasema la. Inna akramakum indallahi atqakum, mbora zaidi ni yule anayemcha Mwenyezi Mungu. Na hadithi ikasherehesha hakuna ubora wa Mwarabu kwa asiyekuwa Mwarabu, na wala hakuna ubora wa mweupe kwa mweusi au mweusi kwa mweupe. Nyote mnatokana na Adam, na Adam asili yake ni yule mchanga ule ambao kwamba una rangi moja. Kwa hivyo hakuna kufadhiliana isipokuwa nani anayemcha Mwenyezi Mungu ndiye mbora zaidi. Sasa haya maneno dada yangu aenda kuyapata kule, amechapika mbele ya Mwarabu ambaye kwamba na yeye twampa udhuru Mwarabu huyo, pengine alikuwa na stress zake, lakini Muislamu. Sasa Muislamu anapofanya makosa, Muislamu anapokubagua, usiseme kwamba Uislamu uko hivi, au Mwarabu anapokubagua ukasema uka generalize ukasema Waarabu wako hivi. La, itakuwa ni mimi nimekubagua, lakini Muislamu una mafunzo yake. Uislamu mafunzo yake ndiyo haya ambayo kwamba tunayasoma kwamba Uislamu haufadhilishi mtu mwingine wala kwamba ana pesa wala nini, wote watakuwa sawa sawa. Sasa pia kuna maneno ambayo kwamba akayazungumza ya kwamba kuna baadhi ya Waarabu kule Arabuni wako tabaka mbili, Kuna wale Waarabu ambao kwamba wanamwamini Mwenyezi Mungu, pengine anasema hawa ndio wazuri. Alafu kuna Waarabu ambao kwamba wanafikiria Muhammad ndiye Mungu, hawa ndio wabaya, ndio walimtesa.
Alafu huko Warabuni kuna Waarabu mara mbili. Kuna wenye wanaamini Mungu na kuna wenye wanaamini Muhammad ni Mungu.
Amekoti maneno makosa, na sisi tumeishi Arabuni miaka 4 na kila mara twaenda kuhiji. Hakuna Mwarabu amebakia hivi sasa ya kwamba anaitwa ni Muislamu lakini anaitakidi kwamba Muhammad ndiye Mwenyezi Mungu. Hakuna. Yalipatikana zama hizo. Mtume Muhammad SAW alipokufa, kulitokea watu ambao waliitwa murtaddun. Murtaddun ni watu ambao walikuwa na faith ya Kiislamu alafu akachenja akabadilika. Hawa Muhammad alipokufa walikuwa ni matajiri, wanatoa zaka, wanaswali. Sasa alipokufa Muhammad wakaamini kwamba hii zaka yangu mimi sifai kumpelekea mwingine kwa sababu Muhammad ameondoka, basi wakakataa na zaka yao. Wengine wakasema mimi siswali tena kwa sababu Muhammad ameondoka. Lakini angalia msimamo wa makhalifa, wanachuoni waliobakia, viongozi waliobakia baada ya Muhammad walifanya nini? Walichukua hatua, wakawafuata, wakaenda wakawaambia sivyo hivyo mnavyofanya, wakawafundisha kwanza, hivi mnavyofanya sio Uislamu. Uislamu unataka ufanye hivi, ufanye hivi, ufanye hivi. Muhammad amekufa, lakini Muhammad alikuwa ni mwalimu ametumwa kutoka kwa Allah atufundishe. Mungu yupo amebakia. Sasa dadangu, karibu sana kwenye Uislamu, karibu sana kwenye imani, na mimi ninakuomba utafute vitabu usome, utafute Waislamu wanachuoni wazuri wakusomeshe. Wakati wewe unapoona tatizo, mimi ukiniona tatizo, mimi kama Mwakidudu, ukiona nimefanya tatizo ambalo kwamba niko nje ya Uislamu, basi wewe hisabu kwamba Uislamu uko kinyume na mimi. Usihesabu kwamba hawa Waislamu wako hivi. Ukiona Muislamu amepiga mwenzake pasi na sababu, basi wewe chukua jawabu ya kwamba huyu amefanya kitendo ambacho kwamba sicho cha Uislamu. Mwarabu alikuwa ana stress zake. Mbona wako Waarabu wazuri tu? Mbona wapo dada zetu wanaenda wanakuja wanasema nimepata mtu mzuri. Kwa hivyo umepata mtu ambaye kwamba alikuwa na dhiki zake za moyoni ndio akakutreat namna hii. Na hebu ufanye safari tena, kama unataka kazi urudi uelekezwe kwa wale ambao kwamba watakuwa ni watu wazuri, na utafaidi, utaenjoy raha ya Uislamu na utafaidi raha ya kwamba yeye ni Mwarabu.
Wewe wanakutanga gelpa, umbwa. Wewe ni umbwa, so unaweza kufanyia anything unataka.
Waarabu wako ambao kwamba si wazuri, na sisi pia tuko watu ambao kwamba si wazuri, hapa hapa Nairobi, hapa hapa Mombasa, hapa hapa Dar es Salaam. Na Waarabu wako wazuri na sisi wako ambao kwamba ni wazuri, hapa hapa Kenya, hapa hapa Tanzania, hapa hapa Uganda. Kwa hivyo klipu hii kufikia dada yangu, pole sana kwa yale ambayo kwamba yamekupata. Ndio kawaida ya maisha, umetoka kwa sababu ya kutafuta, na wapo ambao kwamba wametoka kwa sababu ya kutafuta. Mwenyezi Mungu awasahilishe na awaondolee yale makero ambayo kwamba ni makero ya safari. Yapo mengi zaidi ambayo kwamba tunayasikia, lakini ni safari ndivyo zilivyo. Salamu alaikum.